Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu. Shalom, shalom. Ninamtukuza Mungu Baba ambaye ameweza kutustahilisha, kutupa kibali na nafasi nyingine ya kukubalika kuweza kutumika pamoja naye katika madhabahu ya ukombozi na urejesho. Awali ya yote nikashukuru kwa sala. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, sifa na utukufu zikurudie wewe, na heshima na adhama ni vyako wewe. Mkononi mwako mna uweza na nguvu na utajiri, tena mkono wako wa kuume ulionyooshwa juu sana unatenda mambo makuu mno, maana ni mkono wenye nguvu, mkono unaoongeza wingi wa siku, maana wewe ni Mungu uliye mwingi wa siku, usiyekuwa na siku na idadi ya siku zinazohesabika. Ndio maana unaitwa Mungu wa milele. Na mkononi mwako, mkono wa kushoto, kuna utajiri na heshima. Wewe ndio unawaheshimisha wale uliowakubali, uliowaridhia na ukawapa utajiri na heshima. Na asubuhi ya leo kupitia mafundisho haya kawajenge na kuwatia nguvu wanafunzi wako na watoto wako popote pale walipo. Ninakusihi Roho Mtakatifu ukafafanushe kila neno litokalo katika pumzi ya kinywa chako, ili tupate kuishi, maana umetuagiza tukutafute ili tupate kuishi. Na siku ya leo tunaenda kuiambia mbingu isikie na maadui wasikie, na kila mamlaka zote zilizoko juu, zilizoko chini, mahali popote pale zilipo, ya kwamba watapigana nasi lakini hawatatushinda, na wanyamaze kimya kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo na jina la Mungu Baba aliye hai, na kila chenye mwili kipate kukiri ya kwamba Yesu Kristo ndi Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba, na kila goti lipigwe mbele za Masihi Yesu mpakwa mafuta, aliyeshinda pale msalabani, akajinunulia watu wa taifa na kila lugha na kila kabila kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Basi ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupa somo jingine linalosema nguvu ya maneno ya kinywa chako. Tutaanza na kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 3.
Yeremia sura ya 4 mstari wa 3 unasema, maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu, wala msipande mbegu kati ya miiba.
Endelea.
Mstari wa 4 unasema, jitahirini kwa Bwana, mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto, ikawaka hata mtu asiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu.
Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu, wala msipande mbegu kati ya miiba. Na Bwana anasema ya kwamba tuulime udongo, tuvunje madongoa, tuhakikishe ya kwamba hatupandi mbegu katikati ya miiba. Siku moja ni sawasawa na miaka 1000 mbele za Mungu, na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Kwa hiyo somo hili ni somo la kinabii kwako. Anasema ulimeni udongo wa konde zenu, wala msipande mbegu katikati ya miiba. Yale mambo ambayo umetembea nayo miaka mingi unatakiwa uyaondoe, uyaache, ili uanze kulima upya Na kuvunja madongoa na kusemethi mashamba yako na kutia jira au mbegu katika mashamba au katika konde. Nini maana yake? Anapoendelea na mistari mingine anasema tairini magovi ya mioyo yenu. Yaani kujitahidi maana yake ni kuokoka, toba na kuokoka, kuacha dhambi na kumrudia Mungu. Ndio maana anasema nitafuteni ili mpate kuishi. Na ukisoma kitabu cha Hosea sura ya 10 mstari wa 11 hadi 12, kuna neno ambalo linatuhimiza tutakapokuwa tumelima mashamba ya konde, mashamba au konde zenu, udongo wa mashamba yetu, baadaye tunafanya nini? Tunavunja madongoa ili tuweze kunena yaliyo sahihi kupitia vinywa vyetu viweze kuwa na nguvu ya maneno ya kutamka. Hosea sura ya 10 mstari wa 11 na 12.
Hosea sura ya 10 mstari wa 11 unasema, naye Efraimu ni ndama aliyefundishwa, apendaye kupura, lakini nimepitisha kongwa juu ya shingo yake nzuri, nitampandisha kwenye kupanda juu ya Efraimu. Yuda atalima na Yakobo atavunja madongoa yake. Mstari wa 12, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuwanyeshea haki.
Wakati umefika wa kumtafuta Bwana. Kwa hivyo tunapoanza mwaka mpya tunajenga misingi iliyo imara ya kila ambacho tunakwenda kukiona baada ya kuhitimisha mwaka mwingine. Ulianzaje mwaka? Pengine ulianza mwaka ukiwa dhaifu kitandani, lakini Mungu ameweza kukuponya, amekuinua. Ulianza mwaka ukiwa hata chapaa huna, hata ndururu huna, hata faranga huna, hata shilingi huna. Ulianza maisha ukiwa katika hali tata na hukujua kwamba iko siku moja Mungu ataweza kukuinua. Nini ambacho ulikitamka wakati unaanza mwaka? Nini utakachokitamka wakati unamaliza mwaka? Kwa hivyo haya ni maandalizi ya neno la kinabii kwako kutengeneza yaliyoharibika na kuanza kubadilisha mtazamo wetu katika yale tunayoyawaza, yale tunayoyatamka au tunayoyanena, ili yaweze kujenga msingi ulio bora na imara wa mafanikio na uchumi wetu. Yale uliyoyatamka yanaweza yakawa ni kongwa kwenye maisha yako na yakaleta tanzi kwenye maisha yako, au yakawa mtego kutokana na yale uliyoyanena. Maana kinywa cha mtu kina uwezo wa kuumba. Maneno ya kinywa chako yana nguvu sana kuweza kukuumbia yale uliyoyanena au uliyoyatamka. Maana mtu hawezi kunena ambaye hayajatoka moyoni mwake. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 33 hadi 37. Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 37, 33 hadi 37.
Hosea sura ya 12 mstari wa 33 hadi 37. Tukianza na mstari wa 33 nasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Mstari wa 34, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mstari wa 35, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Mstari wa 36, basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Na mstari wa 37, Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Turudi sasa. Kuna maneno mengi umeyasema. Kuna maneno mengi umewasema watu, hata wale usiowajua, hata wale unaowajua, hata yale ambayo hukuulizwa, hata yale ambayo sio kweli umesema kwa kinywa chako. Wewe mwenyewe umejinenea, na hata watoto wako umewanenea, mume wako umemnenea, au mke wako umemnenea. Ni maneno mangapi ambayo yamejeruhi watu? Ndio maana Mungu anasema na Yuda na Israeli waweze kuulima udongo wa konde zao kabla hawajapanda mbegu, maana huwezi kupanda mbegu katikati ya miba. Tunapoanza mwaka 2020, maana yake lazima mashamba yetu yawe yamesafishwa, yamelimwa na madongoa yamevunjwa. Ule udongo uliotoka kwenye jembe unakuwa umekakamaa, unahitaji uvunjwe ili uweze kusemesi na kuweka mbegu au kupanda mbegu katika konde. Kama wewe umeishi kwa kujeruhi watu, umesema maneno mengi ambayo yameharibu maisha ya watu, umekwaza watu, umesababisha migogoro katika ndoa za watu, umeloga watu kwa kinywa chako. Anasema maneno ya mtu ya haki atahesabiwa haki, maneno ya hovyo uliyoyasema utapaswa hukumu. Kwa wana wa Mungu, ufanyeni mti mzuri kuwa mtu mzuri. Ukiufanya mti kuwa mzuri, maana yake ulimi ni sawasawa na mti wa uzima. Chochote kile unachokisema kina matunda yake. Kwa lazima utengeneze maisha yako. Watu wanataka leo walale kwenye mikesha, waimbe, wacheze, wakate viuno. It's nonsense. Hakuna maana yoyote kama wewe kuna vitu umevisema, umetoa nadhiri kwa Mungu, hujaiondoa ile nadhiri madhabahuni, unawasha mishumaa bila kurekebisha yale uliyoyabomoa. Manake kuna kubomoa kwa kinywa chako. Maneno yana nguvu ya kuua. Umeua watu wangapi? Maneno yana nguvu ya kusababisha uzima au mauti kwenye maisha ya watu. Na maneno ya kinywa chako yanaweza kuwa na nguvu yakasababisha mauti kwenye maisha ya watu. Kwa hivyo siku ya leo ninajua utakuwa umejitengeneza, umejirekebisha, wale uliowakwaza moyoni mwako umewasamehe au wamekusamehe, na pia umejitahidi, maana yake umetubu, na ni siku ya kuokoka. Mungu anasema zitafakarini njia zenu, mmepanda mengi, mmevuna machache. Turudie ule mstari kwenye kitabu cha Hosea. Neno linasema, mstari wa 11, naye Efraimu ni ndama aliyefundishwa, apendaye kupura, lakini nimepitisha kongwa juu ya shingo yake nzuri. Nitampandisha mwenye kupanda juu ya Efraimu, Yuda atalima na Yakobo atavunja madongoa yake. Jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Mstari wa 13, mmelima dhuluma, mmevuna uovu, mmekula matunda ya uongo, kwa maana uliitumainia njia yako na wingi wa mashujaa wako. Kwa sababu hiyo fitina itatokea kati yenu, kati ya watu wako, na ngome zako zitaharibiwa, kama vile Salmani alivyoharibu Bethaberi katika siku ya vita. Mama Akavunjika vunjika, mama akavunjika vunjika pamoja na watoto wake. Hivyo ndivyo Betheli atakavyowatenda ninyi kwa sababu ya ubaya wenu mwingi. Wakati wa mapambazuko, mfalme wa Israeli atakatiliwa mbali kabisa. Huo ni unabii kwa ajili yako. Yale mabaya ambayo mwafanyia watu yana malipo nyuma yake. Basi ulimeni udongo wa konde. Moyo wako ndiyo konde. Unalimaje? Ni kufanya toba na kujipatanisha na Mungu, na yeye amesema mtafuteni maadamu wakati umewadia. Kwa umepewa fursa ya kuiona siku ya leo, basi ebu jipandieni katika haki, uhakikishe hakuna uliyemkwaza yeyote bila msamaha. Hakuna yeyote ambaye utamkwaza leo au utamuibia kitu chochote. Maana anasema mmepanda kwa dhuluma, mmevuna uovu. Chochote kile unachokipanda katika mazingira yoyote tata kinaweza kikasababisha mavuno ya uovu kwenye maisha yako. Waweza kujenga kupitia kinywa chako, na pia waweza kubomoa nyumba yako, kubomoa maisha yako kupitia maneno ya kinywa chako. Waweza kumrejeza mtu kwa Yesu na akawa mwamini na mwanafunzi wa Yesu na ukamfanya aokoke, azaliwe mara ya pili, lakini kwa kinywa chako pia waweza kumpoteza. Wako watu ambao wameongea maneno ambayo hawakustahili kuyasema, wameongeza chumvi juu ya maneno ambayo si kweli, na wameharibu maisha yao na wameharibu watu wa Mungu na wamewatoa kwenye imani kwa sababu ya maneno yao. Kama wewe ni mmojawapo unayenisikiliza, basi huu ni wakati wa kuomba toba na kuomba msamaha kwa Mungu. Utasema, kwani wewe Mwemezi unaponiambia wewe Mungu? Mimi sio Mungu, lakini nimepewa kinywa cha kukuambia, ndio maana unanisikiliza. Na kama nisingekuwa na mamlaka hayo, nisingeweza kusema na wala nisingeweza kusikika. Na kwa kuwa aliyenileta akanipa madaraka hayo au mamlaka hiyo, ndio maana nasimama kwenye zamu yangu kuweza kukupa taarifa ukiwa umesafishwa au umetakaswa. Ndani ya ulimi kuna nguvu ya ajabu. Kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21, alafu tutasoma Mithali sura ya 11 mstari wa 18.
Methali sura ya 18 mstari wa 21 unasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Kuna matunda. Ndio maana mwaka huu ni mwaka wa kuzaa matunda. Nini ulichokipanda ulipokuwa unaingia mwaka huu? Na kuna matunda utakayoyala kutokana na msingi ulioujenga kupitia kinywa chako. Tusome Mithali sura ya 11 mstari wa 18.
Mithali sura ya 11 mstari wa 18 unasema, mtu mwovu hupata mshahara wa udanganyifu, apandaye haki ana thawabu ya haki.
Wa udanganyifu. Udanganyifu maana yake umetumia kinywa, umesema, umedhurumu, umedanganya. Sasa kuna mshahara wa udanganyifu. Lakini apandaye haki ana thawabu ya hakika. Na mstari wa 19, haki huelekea uzima, afuataye maovu hufuata mauti yake mwenyewe. Kwa hivyo Mungu akusaidie mwana wa Mungu tunapokwenda kuvuka, maana yake kuna kadaraja hapo ambako unakatengeneza, kwa sababu tunaye Mungu aliye mzuri, awesome God. Mungu mzuri anapenda kutuvusha, lakini tuwe tumetengeneza. Na ndio maana unaona maonyo ambayo yametolewa na manabii bado yanaendelea kunena kwenye mioyo ya watu, na inanena kwenye moyo wako sasa.
Na kwa kuwa kinywa changu kinanena maneno ya maonyo, hekima na adhari juu yako, basi chukua hatua. Usikalie kubeza kila kitu. Unajua watu wengi wamezoea kubeza, sio kubedha, kubeza. Wamezoea kubeza. Unaposema jambo wanachukulia poa. Mimi sio poa na wala sijawahi kusema mimi niko poa. Mimi ni moto. Na useme maneno yenye kujenga. Sasa kuanzia sasa. Mhubiri sura ya 11 mstari wa 6.
Mhubiri sura ya 11 mstari wa 5 hadi wa 6 unasema, kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Mstari wa 6, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawasawa.
Kama vile wewe usivyojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu. Watu hawajui kazi ya Mungu. Watu wanamsema Mungu, wanamtumikia Yesu, sisi ni watumishi wa Mungu, lakini hawajui kazi za Mungu. Kazi zao ni kupinga kila kinachonenwa, hata kilichoandikwa kwenye Biblia. Wanatumia vinywa vyao kupinga. Ah, huyu hamna, huyu sio mtumishi wa Mungu. Unajua ametoka wapi? Kwa ni vizuri, afanyaye mambo hayo ni Mungu. Aliyemuinua Mungu, mtu wa Mungu kuja Kahama ni Mungu. Kwa hiyo kama huijui njia ya upepo ni ipi, na ndivyo hivyo usivyoweza kujua mifupa ikuavyo tumboni mwa mjamzito. Mtoto kichanga mpaka kinakuwa tumboni mwa mama yake, na mifupa inakuwa tumboni mwa mama yake. Vivyo hivyo huzijui kazi za Mungu. Kwa hiyo anza kumtafuta Mungu sasa, kwa sababu huzijui kazi za Mungu. Ukimpata Mungu utaishi na utazijua kazi za Mungu. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako. Panda. Kuna wakati wa kupanda, maana kuna mavuno. Kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazoweza kufanikiwa kuota na zikakupa matunda ya kazi ya mikono yako ya kupanda. Kama ni hii ama ni hii, kama ni zote zitafaa sawasawa. Mungu atusaidie. Haya ni maneno ya hekima na ni mifano ya hekima inayoweza kukusaidia natumia vizuri kinywa chako kunena maneno ya kujenga msingi mzuri. Hivyo basi, kile kinachoweza kuleta mauti au kinachoweza kuleta uzima juu ya maisha yako ni kupitia maneno ya kinywa chako. Maneno ni nguvu iliyomo ndani ya maneno. Maneno ni nguvu iliyoko ndani ya maneno. Manake unaweza ukasema maneno matupu hayajengi nyumba, lakini ndani ya maneno kuna nguvu. Kila neno lina nguvu zake. Kuna nguvu za uharifu, nguvu za uovu, nguvu za mauti, nguvu za magonjwa, kulingana na maneno. Bila nguvu yasingeweza kutokea hayo ambayo uliyatamka. Kama ulisema mimi sitaolewa, vivyo hivyo mpaka utengeneze msingi mwingine wa kuolewa. Kama ulisema mimi nawachukia, utawachukia kweli, manake si ulitamka. Kila kinachokutokea kwenye maisha yako kimebeba nguvu isababishayo kutokea. Maneno yoyote uliyoyanena yana matokeo yake, manake yanabeba nguvu ya kuzaa kile ulichokisema. Maneno yako yanabeba nguvu kubwa sana kwenye maisha yako, na ulimi uliopewa una uwezo wa kubeba mauti na pia una uwezo wa kubeba uzima.
Jinsi ulivyo ni maneno uliyoyanena huko nyuma, na ndio maana umeambiwa na neno la kinabii, ulimeni udongo wako kwenye konde lako au shamba lako ambao ni moyo, na usipande mbegu katikati ya miiba. Anza kubadilisha matamko, misemo, maneno uliyoyatamka miaka ya nyuma, utamke maneno ambayo ni positive. Ukiwa unasema negative juu ya yale utakayoyaishi, yana matokeo makubwa sana ya kile ulichokinena, maana maneno ni nguvu na yanaweza kubeba nguvu ya maneno yakasababisha matokeo. Kwa mfano, unapotoa nadhiri, wako watu wengi wanapoponywa na Mungu wanasema, Mungu akinifanyia hivi nitafanya hivi. Mwingine anasimama anasema, nitatoa 200,000, nitatoa 100,000, nitatoa 10,000, nitafanya hivi wiki ijayo. Wanajiwekea tanzi kupitia vinywa vyao, au wanajifunga mitego na minyororo ya maisha yao. Na hata kama ulimwekea nadhiri Mungu, uliweka nadhiri kwa mtu au uliweka ahadi, maanake kwa mtu ni ahadi, kwa Mungu ni nadhiri, ni jambo ambalo umejifunga mwenyewe kama agano ambalo unapaswa kuliondoa ili lisije likawa tanzi. Kwa hiyo unapotoa nadhiri kwa Mungu, umefungwa kupitia nadhiri hiyo kwa maneno ya kinywa chako. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa, kuna maneno waliyoyasema mbele za Mungu na hata mbele za watu. Mtu anasimama anasema nitafanya hivi. Kuna mtu mmoja alisimama, mimi kesho nitatuma shilingi 10,000 kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu, akasahau. Kwa hiyo biashara yake ikifa atasema ni shetani. Kumbe shetani hayupo, ni nguvu ya maneno aliyoyaweka nadhiri mbele za Mungu. Kitabu cha Hesabu sura ya 30 mstari wa 2.
Hesabu sura ya 30 mstari wa 2 unasema, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake.
Hivyo wengi leo wametegwa kwa maneno ya vinywa vyao, wamejikwaa na kukamatwa kwa maneno yao. Watu wengi wanatoa ahadi, oh baba, tuko pamoja, mimi sitatoka hapa, mimi nitaendelea kuwepo. Baada ya siku mbili anachafukwa moyo, alisikia maneno ya hovyo yakamjeruhi na akaenda na hayo maneno. Kwa hiyo nguvu ya maneno inaweza ikampeperusha mtu. Watu wanaokuja kwa mfano makanisani kwenye kusanyiko, umekaa naye anaanza kukuambia maneno maneno maneno, mkitoka uko wapi? Baadaye akitoka anaanza, bwana mimi sijaelewa bwana, naona hapa hamna Mungu. Basi unaenda na nguvu ya upepo au nguvu ya maneno. Mithali sura ya 6 mstari wa 2.
Mithali sura ya 6 mstari wa 2 unasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Ni vyema usitumie maneno ya kinywa chako ukasema. Unaposema au unapotamka tayari unakuwa umejifunga. Usiseme maneno ya ujinga. Jitahidi sana kukizuia kinywa chako kwa kuweka lijamu. Ukitamka maneno ya ujinga yoyote yatakupata. Yana madhira mbele yake au yana matokeo ya nguvu ya maneno na yanaweza yakabeba hatima yako ili usimalize mwaka vizuri. Ili maneno yako yaweze kuwa machache, ni lazima usiwe mwepesi wa kusema. Watu wanapenda kuongea. Watanzania wanapenda kusema sema. Badala ya kufanya kazi anapenda kusema. Katika kitabu cha Isaya sura ya 28 Mstari wa 23 na 25.
Isaya sura ya 28 mstari wa 23 hadi wa 25 nasema, tegeni masikio, sikieni sauti yangu, sikilizeni mkasikie neno langu. Je, mwenye kulima alima daima ili apande? Afunua daima madongoa ya nchi yake na kuyavunja? Akiisha kulainisha uso wa nchi yake, je, hamwagi huko na huko kunde na kutupatupa jira na kuitia ngano safusafu na shayiri mahali pake palipochaguliwa na kusemethi karibu na mipaka yake?
Umeona? Kwa hiyo unapokuwa tayari umejitengenezea mazingira sahihi ya kusema maneno mazuri au maneno mema kwa watu au wewe mwenyewe, ndio maana yake unapanda. Unapanda mbegu katika udongo uliolainishwa, udongo utakaoweza kuruhusu zile mbegu zilizopandwa ziweze kukuzalia matunda mazuri. Sio rahisi ukaona matokeo mazuri wakati wewe ulitamka maneno ya ujinga.
Mwanzo 27 mstari wa 29 unasema, mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe.
Kwa hiyo naye alipenda kulaani, nako kukampata. Hana neno jema ndani yake, ana maneno ya kulaani watu. Kitu ambacho kinaweza kukukuta wewe unapopenda kudhoofisha maisha ya watu, kazi za watu, kuwaloga, kuwaendea kwa sangoma, kuwaendea sijui kwa waganga huko, si mnawahitaji hao, mnawajua wataalamu wenu huku, ujue utalaniwa wewe. Wakati unarudi utaliwa na simba au utaliwa na dubu. Ndio maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Isaya 54 mstari wa 17a. Kila silaha, ujue kwamba Mungu kama amemridhia mtu, amempenda mtu, amemchagua mtu, yaani wewe nyosha mikono yako, laani, inua silaha zote, mienge, vyenge, uchawi, vyote hazitafanikiwa. Na neno hili ulitumie kwamba kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu utahesabiwa kuwa mkosa mbele ya hukumu, mbele za Mungu. Nataka nizungumze na wazazi, mwepuke kuwatamkia watoto wenu maneno mabaya, maneno ya laana. Unaweza ukakuta mzazi anamwambia mwanawe, tazama we mtoto, kichwa kama samaki. Hivi wewe ulibeba mimba ya kichwa cha samaki? Tazama kichwa kama mbwa, we ulibeba mbwa? Maana yake mbwa anamzaa mbwa, samaki anamzaa samaki. Hali hii ni mbaya sana, maana watoto wanaweza kuwa na tabia kama ya mbwa, kama ya samaki. Ingawa samaki ni mtamu, lakini hatujui ana tabia gani. Mtoto akikua anafanana samaki au anafanana mbwa. Maana yake ni maneno yanayoumba tabia na mwenendo wa mtu. Badilisha matumizi mabaya ya maneno yako, hata biashara yako inenee vizuri. Mume wako mnenee vizuri, muite baba, kichwa cha nyumba, mfalme. Mume gani huyu? Cheki miguu yake. Kwani alipokuwa anakuoa ulikuwa hujui kama ana miguu mibaya? Ni mwanaume gani hilo? Ni kweli kuna wanaume suruali ambao hawajui kutunza familia, ila tunatumiaga maneno yale kuwajenga wale watu waache kujisahau.
Mungu atusaidie. Tamka maneno ya baraka kwa watoto wako. Mtabilie maisha mazuri, akili nzuri, kibali, heshima, kuinuliwa. Pili, usitumie kinywa chako katika uongo pamoja na kupanga mabaya. Unatakiwa uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako kusema hila. Watu wana hila, watu ni waongo, watu wanapenda mabaya kuliko mema na uongo kuliko kusema ukweli. Zaburi 34 mstari wa 13, utasoma mwenyewe, na Zaburi ya 52 mstari wa 3. Unapenda mabaya kuliko mema na uongo kuliko kusema ukweli. Zaburi ya 52 mstari wa 3 na Zaburi 32 34 mstari wa 13. Uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako kusema hila. Uwe makini sana. Kila ambacho hujaulizwa usiseme. Kila ambacho hujui sema sijui. Niliwahi kufundisha hapa kwamba mwanafalsafa alikuwa anaitwa Socrates. Alisema jambo moja analolijua duniani kwenye maisha yake ni neno sijui kitu, ili azidi kujifunza. Lakini najua, utaona ukiuliza mtu swali ananyanyua mikono haraka haraka. Najua, najua. Unajua nini? Sema mimi sijui kitu. Jifunze kunena kweli kila siku. Chukua tabia ya Kristo ya kusema wewe wasema au kunyamaza. Chukia tabia ya kusema uongo na tabia ya kusengenya, kupublish maneno yasiyokuwa ya kweli. Rumors, mtu anayeeneza umbea ni msengenyaji. Sisi kwetu anaita shwa shwa shwa. Zamani kabla hawajapiga marufuku ile mifuko, wale mama shangazi kaja, mara watasikia linalia tu, anajua mama shangazi huyo. Umbea, kusengenya. Kumbuka kwamba yote hayo yanatumika kupitia kinywa chako uweze kusema uongo mara kwa mara, na ujue wewe uko chini ya utawala wa Ibilisi, kwa kuwa yeye ndiyo baba wa huo, tena baba wa uongo. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 44.
Yohana sura ya 8 mstari wa 44 unasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Yeye ni baba wa huo. Asemapo uongo, kwa sababu yeye ni muongo, tena ni baba wa huo. Uongo ni kitu kibaya sana, kwa maana ndiyo dhambi pekee inayozinga watu kwa upesi. Yaani dhambi zote zinaweza zikazuiwa kutendeka, lakini neno la uongo ni dhambi izingayo kwa upesi. Yaani dakika moja mtu anaweza akajeruhi watu 100 kwa dakika kwa sababu ya neno lake la uongo. Siku zote Yesu anasema mwana huyafanya yale tu ambayo baba yake hufanya. Hata Yesu aliyafanya yale tu ambayo Mungu alimuona baba yake akifanya. Ile Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Vivyo hivyo wale wa shetani huyafanya tu ya baba yao wanayomuona baba yao anafanya, kwa sababu shetani ni muongo, mchimbi, mdanganyifu aliyejaa hila. Baba wa mbinguni yeye anafanya mambo ya uumbaji na kubariki watu, kuponya watu. Ndio maana anaitwa mimi ni Bwana Mungu wako nikuponyaye, sitatia maradhi yoyote uyajuayo niliyowatia wa Misri. Kwa hiyo kama Mungu ni mponyaji, ujue huyo ni Mungu mzuri. Lakini Ibilisi kazi yake ni kupanda hila, magonjwa, maradhi.
Katika kitabu cha Zaburi moja, ili ni sehemu ya tatu. Usikae barazani pa wenye mizaa. Usikae barazani pa wenye mizaa. Zaburi 1:1.
Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza unasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Kataa kushiriki mizaa ya namna yote kwa kupitia kinywa chako. Kuna watu wanapenda mizaa jamani. Unawakuta wamesimama hawana kazi ya kufanya, wanaongea ongea tu. Wa virabuni hao sawa, manake ni sehemu yao huko virabuni, wanaweza wakaongea ongea wakasema sema. Wale unawakuta njiani kwa muuza kahawa, kuna wanaopenda kunywa kahawa, kuna wanaokwenda kwenye vijiwe vya kupiga brashi viatu, kuongea ongea maneno ya watu. Kuna watu ambao unakuta wameweka magenge, wanazungumza habari za mipira ya Ulaya. Kataa kushiriki mizaa. Mzaa wa aina yoyote, hata kama una maana, lakini usishiriki mizaa. Kumbuka jambo hili. Yesu anasema Mathayo 12:36, basi nawaambia kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu yao ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Mizaa ni mibaya. Ni kweli huku wanaita kumela. Mimi nilikuwa napenda mizaa, wana wa Mungu. Yaani mtu nikimwangalia hivi ninaanza kucheka. Ninamuumbia sura mbaya, ninaanza kumcheka alivyovaa. Hapo wakati ule nilikuwa sina kitu. Ni tabia tu nilikuwa nimeisha jijengea kutania tania watu, ni mizaa ile. Yaani nikikuumba nikakufananisha na kisiki, na kweli unafanana kisiki na kucheka. Yaani nikisha kutania ninafurahi kabisa, nasema nimekaweza kweli, nimekatania mpaka kamelia. Yaani nilikuwa na uwezo wa kumtania mtu mpaka akalia. Fikiria sasa huyo Mwemezi alikuwa anafananaje? Alafu mimi nilikuwa kadogo lakini ninatania jitu kubwa, eti likasirike lilie. Naweza nikalitania nasema unafanana kama limti fulani lililokauka. Na mtu akijiangalia anajiona kama limti fulani. Kwa hiyo nilikuwa na tabia ya kupenda mizaa, lakini Mungu ameniponya. Na we Mungu akuponye. Usitumie muda wako mwingi kusema sema, kuongea vitu ambavyo havina maana. Maana kuongea hakuna tija. Kuongea hulipwi, umbea hauna posho, uongo hauna posho. Subiri mwisho wa mwezi, kama leo ni tarehe 31, tuone kama utalipwa yale maneno uliyoyaongea. Umemtukana Mwemezi, umesema maneno ya uongo, wewe utalipwa na nani? Hakuna mahala ambako unako saini cheki hapapo. Jiulize, je, ninaweza kupona katika hili? Hilo ni swali ambalo unatakiwa ujiulize. Je, ninaweza kupona katika hili? Hakikisha unaulinda moyo wako kama Mithali 4:23 isemavyo, linda sana moyo wako, maana ndiko chemichemi za uzima wako zitokako. Maana ndani ya moyo kuna chemichemi za uzima zinakotoka, na pia huko huko ndani kunaweza kukatokea umauti. Kwa kile kinachotoka kinywani mwako kinapoanzia moyoni, huna budi kushughulikia sana moyo wako kwanza. Ndio maana anasema jipandieni katika haki, vuneni katika wema. Na unatakiwa kuvunja madongoa, unatakiwa kulainisha udongo, Unatakiwa kuutahiri moyo. Ndio maana unatakiwa sasa uwe na nafasi ya kukaa kimya mbele za Mungu na kuomba msamaha juu ya wale uliowajeruhi, juu ya wale uliowanenea maneno mabaya, juu ya wale uliowafukuzisha kazi, juu ya wale uliowavunjia mahusiano, juu ya wale uliovunjia ndoa zao, juu ya wale ambao umewatoa makanisani. Kuna watu kazi yao ni kwenda makanisani kuwatoa watu. Nikwambie, shetani kabisa mwenye mguu mmoja na jicho moja. Huna budi kushughulikia moyo wako kwanza. Ndio maana tumeanza na mistari kutoka Yeremia sura ya 4, Hosea sura ya 10, tukaja Isaya 28. Maneno yote yanazungumza na wewe, tukazungumza na tukasoma Mhubiri 11:6. Yote yanazungumza jinsi gani unavyoweza kuharibu maisha yako kupitia kinywa chako, lakini waweza kutengeneza. Ndio maana Mungu anatupa neno la kinabii kulainisha udongo na tusipande mbegu katikati ya miba. Uongo ni miba, uongo ni michongoma, uongo ni mbigili, zina madhara makubwa. Kinywa cha mtu kina madhara makubwa. Kuna mtu mwingine unamwambia usije ofisini, anakuja ili akutafute maneno akaseme kwamba nilimkuta baba hajavaa, alikuwa amevaa taulo, wakati hajanikuta nimevaa taulo. Luka, Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 45. Mtu mwema katika hazina yake njema. Soma Luka 6:45.
Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 45 unasema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake.
Umeona? Ndani ya mtu mwema kuna hazina njema. Maneno yako yakiwa na hekima, na ndio maana tulifundisha kile unachokitaka ukikitafuta utakipata. Tunataka kupata hekima au unataka kupata ujinga? Maana kuna watu wanaotafuta ujinga, kuna watu wanatafuta vitu vya ovyo ovyo na wanaviishi na vinawagharimu na wanawafanya watu wengine viwagharimu pia. Maana mchuma janga ula na wakwao. Mtu mwema katika hazina njema na moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake unena ya ujazayo moyo wake. Hivyo basi, katika harakati za kulinda moyo wako, fanya yafuatayo. Lijaze neno la Mungu kwa wingi. Sasa penda kusoma neno la Mungu. Maneno ya mwisho ya Mfalme Daudi, kitabu cha Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 2, anasema, Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Kwa hiyo roho ya Mungu ikae ndani yako na maneno yake yakae ulimini mwako. Pili, toa mwili wako kuwa dhabihu kwa Bwana, ujitoe dhabihu sasa. Ni ukweli usioweza kupingika kwamba ikiwa hutoutoa mwili wako kwa matumizi ya kazi ya Bwana kwa sasa, basi hautakuwa na muda mwingine wa kuutoa mwili wako kwa matumizi ya kazi ya Bwana, bali utautumia kwa kunena mabaya. Maana utakuwa ukiwaza kazi ya Bwana badala ya kuwa idle. Nilifundisha the spirit of idleness spirit, yani roho ya kuwa Bila kazi, yani unakuwa idle, yani upweke, unakuwa mpweke, huna cha kufanya, we unawaza maneno ya watu, unasumbua watu, na kwaza kwaza watu. The spirit of idleness ni kama mtu anayeabudu vinyago, anayeabudu miungu, anayeabudu mizimu. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye unakaa idle. Huwezi ukasema mimi sina kazi ya kufanya. Kila mtu ana kazi ya kufanya. Nilitoa mfano wa yule mwanamke aliyezaliwa hana mikono, lakini akawaambia mimi ninayo mikono. Ulemavu sio kukosa viungo vya mwili. Ulemavu ni jinsi gani unavyoweza kushindwa kufikiri au ukawa na fikra chanya kwenye maisha yako. Mtume Paulo analiandikia kanisa la Warumi, anasema Warumi 12 mstari wa kwanza, basi ndugu zangu na wasii, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hivyo basi, tumia vema maneno ya kinywa chako kwa kufanyika baraka kwa wengi. Wewe umefanyika baraka kwa wengi au umekuwa mwiba? Ndio maana anasema tusipande mbegu katikati ya miiba. Tulainishe udongo, tuvunjevunje madongoa. Tukishalainisha huo udongo na kuvunjavunja madongoa, maanake ndani ya moyo kuna vitu vingi ambavyo vimebebwa vinavyoweza kutunajisi. Tunapoenda kuingia 2020, nini matokeo ya kile ambacho umekipanda leo? Yaani hiyo tarehe 1 itakapokuwa inagonga nga, maana yake umeshajenga msingi ulio imara, msingi bora wa yale maneno mazuri uliyotamka. Tamka baraka juu ya maisha yako, tamka uzima juu ya maisha yako, tamka afya juu ya maisha yako, tamka kibali juu ya maisha yako. Watu wengi hawajui hata kile ambacho Mwemezi anafanya. Wanajua Mwemezi kazi yake ni kuhubiri kipindi cha pata ufahamu, ni kuhubiri kanisani, ni kuombea wagonjwa. Mimi na kazi nyingi zaidi ya kuombea wagonjwa, zaidi ya kuhubiri, zaidi ya kufundisha. Kwa hiyo basi uniache na mimi nitengeneze mambo mazuri ambayo yanaweza akakufanya na wewe ukabarikiwa. Kwa hiyo usipende kulaani, maana ukilaani kutakupata wewe mwenyewe, na ukimlaani aliyebarikiwa utalaaniwa wewe. Mungu akusaidie, mwana wa Mungu. Nguvu ya maneno ya kinywa chako yana hatima njema au hatima mbaya. Vunja vunja madongoa kwenye moyo wako ili uweze kunena yaliyo sahihi, na yanaweza akakusaidia ukaonekana mwenye busara au mwenye hekima. Na kunyamaza ni dawa kuliko mtu anayepwaya. Watu wengi wanapwaya. Usipwaya, mwana wa Mungu. Mungu akubariki.